Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica. Leo ninazungumzia maswala ya kuua sihiri ndani ya mwili au kuondoa jini mbaya ambayo aliyosumbua katika mwili ama pepo. Kuna majini mengine huwa hayasikii na wala hayawezi kutoka katika mwili wa mwanadamu pasipokuwa na kuingia dawa ndani ya mwili au kuchanjia dawa ndani ya mwili. Leo tunatoa sihiri hii kwa dawa yetu ile ile ambayo tulikuwa tumezungumza huko nyuma, mti ambao unaitwa mtunguja. Mtunguja ndio huu ama mtulatula. Huu ndio mtulatula ama ni mtunguja. Kwa hiyo leo tunazungumzia mti huu mtulatula ama mtunguja kwa ajili ya kuondoa uchawi katika mwili au kuondoa sihiri katika mwili ama kuondoa jini mbaya au pepo baya katika mwili. Na sihiri ziko za aina nyingi, lakini tunazungumzia sihiri za kichawi ama sihiri za kijini. Dawa hii inaondoa kabisa kabisa kabisa. Naomba nisikilize kwa makini na unisikilize haya ambayo ninayoeleza ili uweze kujifunza wewe mganga mwenzangu au wewe ambao unasumbuliwa na matatizo haya. Lakini na vipindi vingi ambavyo naweza mimi kurusha katika maonesho yangu au katika video yangu, katika chaneli yangu. Kunifuatilia mimi na kunisikiliza mimi au kuweza kujifunza katika yale ambayo ninatoa mimi, nenda katika YouTube channel usubscribe ili kuendelea kwa ajili ya kupata vipindi vyangu vya aina tofauti tofauti. Leo tunajifunza somo hili ambalo la kuondoa sihiri katika mwili ama kuondoa jini mbaya ama kuondoa pepo. Nenda katika mtunguja ama mtulatula, nenda kaushike kwa mazungumzo yako ambayo unayotaka, na mazungumzo hayo uzungumze kwa niaba ya kuondoa sihiri au kuondoa majini ama kuondoa uchawi katika mwili wa wanadamu. Ukisha kumaliza hapo, uchukue ule mti ambao mtunguja, kwa maana tula zake pamoja na ile mizizi yake pamoja na majani yake. Ukisha kumaliza hapo, upate kuku mwekundu, jogoo. Lakini jogoo huyu utakapokumpata, uchukue chungu. Ukisha kuchukua chungu, chukua tula zile zikatekate katika chungu zitie, chukua mizizi katekate tie katika chungu, chukua na majani katekate tie katika chungu, ukatekate ule mti wenyewe vile vile utie katika chungu. Ukisha kutia katika chungu, mchukue kuku wako, yani jogoo wako mwekundu, elekea kibla, mchinje kama inavyopaswa kuchinja, ilivyoruhusiwa kuchinja. Usimchinje kikafiri, usimchinje katika kishirikina, mchinje kama unavyochinja kuku wengine ambao wanataka kutumika. Ukisha kuchinja, ukimaliza kuchinja, ile damu yako wewe itie katika kile chungu ambacho unachotaka kutengeneza dawa yako. Ukisha kumaliza hapo, ichukue dawa yako hiyo injike jikoni. Ukisha kuinjika jikoni, usitie maji, chochea moto, koleza moto, ikoroge ile dawa mpaka uwe usila. Ikisha kuwa usila sasa ule dawa kwa mgonjwa aina yote mwenye sihiri ile, unakwenda unamchanjia kila katika viungo vyake ambavyo unaona hivi ni viungo ambavyo kwenda kuchanjia. Ukisha kumchanjia viungo vyake vyote ambavyo viungo vya mwanadamu, viungo hivyo ukisha kuchanjia mwanadamu unakuwa unamwacha pale. Ukisha kumwacha ile sihiri inakuwa inaondoka na yule jini mbaya inakuwa anaondoka. Lakini kwa ushauri mkubwa, kama wewe mtaalamu mwenzangu au wewe mgonjwa ambao unataka kujishughulikia, kama unazielewa dawa zile ambazo za kulemaza majini ama kuua nguvu za majini, kwanza tumia dawa hizo, alafu mwisho wa dawa hizo ndio utumie dawa hii. Na dawa nyingi ambazo nazitoa, lakini leo nimeamua kutoa dawa hii ya kuua sihiri na kuondoa majini wabaya. Kwa hiyo nifuatilieni ili muweze kujisaidia. Kwa mawasiliano yangu 0693 27 24 93 au 0775 27 24 93 au WhatsApp namba 0658 27 24 93 au WhatsApp namba tena vile vile 0758 27 24 63. Mnakaribishwa, karibuni sana Bagamoyo, kijiji cha Mlingotini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.